Kichwa kinasema jifunze nafasi ya uweza wa maamuzi ya mtu anapotaka kutembea na Mungu. Anapotaka kutembea na Mungu. Uweza wa maamuzi. Uweza wa maamuzi. Uweza wa maamuzi anapotaka kutembea na Mungu. Bado Mungu ametuacha hapo kwenye maamuzi, tuendelee kukaa hapo. Kuna mambo mengi Mungu anataka tujifunze kuhusu maamuzi. Tulipitia sehemu ile ya 11 kwenye swala la maamuzi, na leo tunasogea mbele kwenye swala la maamuzi, kwenye uweza wa maamuzi mtu anapotaka kutembea na Mungu. Na leo tutakaa kidogo kwenye masuala ya mtazamo wa Mungu kidogo, tutapita kidogo. Kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 26 na 27, mistari miwili tu hiyo. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 16 na wa 26 na 27, 26 na 27. 26 na 27, sio 16. 26 na 27. Ndio. Ndio, twende hapo mtumishi wa Bwana. Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Amen. Katika sehemu ya somo hili tutapitia kidogo, tuangalie kwenye mistari hii. Cha kwanza, kwenye mistari kuna vitu vingi ambavyo inawezekana hujaviona na Mungu anataka uvione. Anasema Mungu anatengeneza fursa za watu, lakini Mungu anaachilia maamuzi ya watu. Mwingine hajanielewa. Anasema hivi, aliwafanya watu, akawatengenezea mahali, akawafanya wakae kwenye mahali. Haleluya. Anasema hii nafasi ya kwanza ya Mungu kumweka mtu kwenye nafasi ni kazi ya Mungu. Haleluya. Alifanya, sio mtu alimuomba, alifanya. Alifanya. Saka Yohana Mtakatifu sura ya 15 ule mstari wa 16 utanisomea. Anasema alifanya kila taifa, kwa kila taifa aliwaweka kila mahali, akawagawa gawa, lakini akaweka wakae hapo. Twende hapo, inasemaje? Umeipata? Mstari wa 16. Ndio. Inatosha. Anasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliwachagua ninyi. Haleluya. Fursa ya Mungu, hakuna mtu aliyeandika barua ya maombi kwamba nataka kuokoka kwa Mungu. Mpendo wangu, kuna mmoja hapo aliandika barua? Hakuna aliyeandika barua ya maombi kwamba yeye anatakiwa kuishi Nzovwe. Hivyo naelewa najaribu kusema. Ukimuuliza Mungu, kwa nini nimezaliwa kwenye mtaa wangu, atakwambia kwa sababu nilikusudia uzaliwa. Ukisema kwa nini mama yangu ni huyu, anasema huyu ndiye niliyemchagua kuwa mama yako. Ukitaka uulize, muulize Ishmaeli. Ishmaeli angetaka azaliwe kwa Sara. Lakini ilikuwa ngumu.
Mtoto alitakiwa kutafutwa kwa sala, lakini akapatikana kwa Ishmaeli. Afu akafukuzwa pamoja na mama yake. Alipotaka nafasi ya umiliki alifukuzwa. Amesema alipowachagua awapa nafasi ya kuketi. Haleluya. Ipo nafasi ya Mungu ya kuketi mahali ambapo amekuweka uketi. Na ndio maana kuna wakati unaweza kutamani utoke kwenye mazingira na Mungu asiruhusu utoke. Kwa nini? Kwa sababu ni yeye aliyefanya uwe hapo. Ni yeye, sio swala la kwako. Na ndio maana kuna wakati unahangaika kutoka kwenye wokovu. Sikiliza, haukuandika barua ya maombi ya kuokoka, kwa hakuna barua ya kuomba kuondoka. Sio kuna mtu ananisikia? Kama ulikuwa na ajenda, ndugu yangu, unatakiwa uahirishe. Kwa sababu kuandika barua ya kuomba, huwezi kuandika barua tena ya kutoka. Hivi najaribu kusema alipowaweka sio kwa nafasi yao, ni yeye aliyetaka waishi. Ni yeye. Ni yeye. Ni yeye. Ni yeye alikuokoa. Sio ninyi mlionichagua mimi. Hatukumchagua Yesu. Yeye akatuchagua sisi. Utake usitake, amekuchagua. Sema Mungu, mimi mbona sio mwema kama wengine, lakini amekuchagua. Amekuchagua. Kumbuka somo letu ni nafasi ya maamuzi, uweza wa maamuzi. Haleluya. Haleluya. Wakati Mungu anatengeneza fursa za mtu, bado Mungu anaandaa nafasi ya uweza wa maamuzi ya mtu. Kila maamuzi yana nafasi yake. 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 Hakuna nafasi ya mtu bila nafasi ya maamuzi ya mtu. Kinachotangulia ni nafasi ya maamuzi ya mtu. Watu wengi wanategemea nafasi zao, lakini mtu anatambulishwa na nafasi ya maamuzi yake. Kama mtu atajitambulisha mwenyewe, uwe na uhakika kabisa hataweza kukaa muda mrefu. Na ndio maana kuna watu huwa wanapandishwa vyeo, baada ya muda anashushwa cheo. Sio ndio hivyo wapendwa wangu? Sio ndio hivyo? Ni rahisi tu. Umewahi kukutana na mfanyabiashara, unaenda dukani alafu unataka kumuuliza kwa nini alianzisha biashara. Yaani ukienda dukani kwake unataka kumuuliza swali hilo, kwa nini alianzisha biashara? Kwa sababu kila ukienda umkuti. Anaweza akafanya muda anaotaka. Biashara inaonekana yeye na biashara hawafanani. Hivi unanielewa nijaribu kusema? Sio yeye, wewe utapoenda alafu unakuja unatamani ungemuuliza swali, kwa nini ulianzisha biashara wakati huwezi? Nasema hata kwenye familia ni hivyo hivyo. Hata kwenye familia ni hivyo hivyo. Ningekuwa nasema na binti au na mwanaume kijana, au ningesema na mama aliyekaa kwa muda mrefu kwenye ndoa, angeweza kunielewa. Anapoingia anajiona yeye ni wife material au ni mwanaume bora kuliko wote. Baada ya miezi miwili anakuwa na shaka kama alikuwa sahihi alichokuwa na wazo. Haleluya. Yaani nikifika, yani nyumba yangu, baada ya muda kidogo, miezi miwili. Miezi miwili. Sio kibiblia ile honeymoon ya mwaka mmoja. Biblia honeymoon ni mwaka mmoja. Kama usomagi Biblia. Ile miezi miwili tu ya kwanza, Unaona unaanza kupiga X baadhi ya maandishi uliyoandika kwamba nitakuwa namna hii. Unaanza kupiga X. Alafu unaanza kuwa na hofu kama ndiye au siye. Alafu unaanza kukiona kiatu kama kinapwaya hivi. Kama ulinunua kiatu kisicho sahihi. Hivyo najaribu kusema, anaweza Mungu akatengeneza fursa kwa ajili yako na akakupa hata kama hutaki. Lakini haimaanishi hajaacha nafasi ya maamuzi yako kukutambulisha. Haleluya. Ndio maana hata kwenye wokovu wakati mwingine kama ulijiingiza, jipe mwenyewe miezi 6 ya shemasi kibiblia. Unajua ninachotaka kusema? Kama ulijiingiza, kama alikuingiza Mungu, hauna jinsi, mpendwa wangu. Angalia, wakati sisi tunataka Mungu atutambulishe, Mungu anatafuta nafasi ya maamuzi itutambulishe. Mungu anapokutazama, anakutazama kama mshindi wakati kabla hujashinda. Umesikia ninachosema? Mungu anapokutazama, anakutazama kama mshindi ambaye kabla hajashinda. Lakini wakati unataka Mungu akutambulishe, Mungu anataka maamuzi yako ya kutambulisha. Unaposema Mungu twende pamoja, kuna kitu Mungu anasubiri ili apate nafasi. Na ndio maana kama ni sehemu Mungu angekusaidia kwenye nafasi ya maamuzi ili uweze kuvuka kwenye kila hatua. Kwa sababu kuna mahali unaweza ukatamani kusimama na Mungu, lakini maamuzi yakakukwamisha kutembea na Mungu. Haleluya. Haleluya. Maana mtazamo wa Mungu upo kwenye maamuzi. Na ndio maana Mungu haijalishi anafanya nini kwa mtu, bado nafasi ya maamuzi inabaki kwa Mungu. Ukitaka uone Mungu anavyojaribu watu kwenye maamuzi, utashangaa. Nikutolee mfano mmoja kwenye Biblia. Mfano mmoja. Yule mtumishi anaitwa nani? Ngoja niangalie. Nitamkumbuka tu huyo mtumishi. Wala. Aha. Kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama nimemsahau mtumishi, sina niangalie kabisa. Au? Kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza. Nitaka tuanzie mstari wa ngapi? Ile 19 itakuwa mbali sana. Sura ya 19. Wafalme wa Kwanza sura ya 19, habari za mtu anaitwa Eliya. Mstari wa 11. Nataka na mstari wa 11. Tukisoma huku mwanzoni ile sura ya 19, sura ya 18, utaona Eliya akimkimbia Yezebeli kwa hofu. Sawa? Akimkimbia Yezebeli kwa nini? Akilaani hata siku aliyozaliwa. Anamwambia Mungu, mimi sio mwema sana kuliko kaka zangu, kuliko ndugu zangu. Amechanganyikiwa kabisa. Angalia hapa anasema hivi. Sasa baada ya hapo mstari ametoka na Mungu akasema kama umeshindwa kazi basi watie mafuta ya Elisha akaachilia kule abebe nafasi yako. Angalia mstari wa 11. Akasema toka usimame mlimani, mlima mbele za Bwana, na tazama Bwana akapita. Mungu alimwambia akasimame mbele za Bwana. Haleluya. Anasema upepo mwingi wa nguvu ukaipasua miamba, milima, ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwamo katika ule upepo ule. Na baada ya upepo, tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika ile tetemeko la nchi. Mstari wa 12. Na baada ya tetemeko la nchi, Kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto, sauti ndogo ya utulivu. Mstari wa 13 ikisema, ikawa Eliya alipoisikia alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni pa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Sikiliza we Eliya wa siku hizi. Haleluya. Unajua nini kusema nini? Eliya amekimbia kwa sababu ya kitisho cha Yezebeli. Tunaelewana? Yezebeli alisema kwa sababu ameua watumishi wangu manabii 450, miungu na inifanyie hivyo na kuzidi kama haijatokea, na akaweka muda. Baada ya hapo Eliya utisho wote aliuacha. Angalia Mungu, Mungu akanyamaza. Nataka uangalie kidogo, tutapita kidogo kwa namna hii. Baada ya kwenda, jiulize kwa nini Mungu alishusha utisho mkubwa, moto, tetemeko, radi na mitikisiko mpaka miamba inapasuka mbele ya Eliya anayekimbia mbele ya Yezebeli. Kwa nini Mungu hakuanza na sauti ya upole? Kwa nini alileta ngurumo na vitu vya kutisha mwanzo? Ni vitu ambavyo Eliya kwenye misimu yake hajaviona, havijatokea kama kwenye maisha yake. Nenda kaangalie katika Israeli ni wakati gani Mungu alitoa sauti yake au tetemeko ya kupasua miamba ili aseme na mtu. Sema kwenye Biblia. Ni kweli aliwaadhibu wa Misri kwa mawe na mvua na moto ulikuwa ndani yake, lakini haukuwa moto peke yake. Hivi unaelewa, kulikuwa na moto na maji, sawa, mvua ya mawe. Sasa ile mvua kama kuna moto maana kuna kipozeo kule ndani. Tunaelewana? Hivi vimechanganyikana. Lakini jiulize namna ambavyo moto kwa peke yake wa Mungu umeshuka. Kama ameleta tetemeko la kutikisa nchi, jiulize moto alioleta mbele ya Eliya ulikuwaje? Na alisema simama mbele zangu, usitoke mbele zangu. Afu akaleta moto na tetemeko. Ngoja, kuna mtu akili hajaelewa. Wewe Eliya wa sasa, hebu nisikize vizuri. Mungu alikuwa anajaribu kumwacha njia panda Eliya kwa sababu amekimbia kwa utisho mdogo wa Yezebeli, akaenda kukutana na utisho mkubwa wa Mungu. Atamkimbilia nani? Umeelewa? Umeanza kuelewa? Angalia nafasi ya maamuzi kumtambulisha mtu. Sio Eliya umkimbia. Je, uko tayari kunitumikia? Sini, hakuna. Mungu alimbembeleza njiani, analala kwenye mletemo, anapewa mkate na gudulia, malaika wanampa, inuka, bado na safari ndefu. Kuna mahali Mungu anampeleka. Kama umekimbia Yezebeli, lakini vipi kuhusu utisho wangu? Simama, usinikaribie, simama mbele yangu kwanza kabla hujanikaribia. Mimi nimeshuka kwa ajili yako, ninajua masikitiko yako, najua huzuni yako, lakini kuna jambo lazima nifanye kwanza. Akaachilia tetemeko. Sasa ni kazi isiyo ya Mungu ya Eliya kujipima kama ni kweli anafaa kwenye hiyo safari na anafaa kumwabudu Mungu. Kuna wakati Mungu anaweza asikukosoe, lakini akaachilia njia ya kufanya ujikosoe. Sijajua kama ungekuwa Eliya. Umemkimbia Yezebeli, afu Mungu analeta utisho mkubwa namna hiyo, anafanya miujiza mbele yako na hana hata sababu, amekwambia simama tu mbele yako. Pamoja na hofu na tetemeko ulio nayo sasa, Mungu niwe asije akaniua Yezebeli, bado niue. Anangoja ngoja ngoja, sitakuua bado, kuna kitu nataka ukione. Kuna kitu nataka ukione. Umejiuliza, umekuwa wewe umekimbia kitisho cha mtu, alafu Mungu anakuja kukutea utisho, akuonyeshe kwa sehemu namna ambavyo anaweza kufanya, kwa sehemu uwezo wake alionao. Unafikiri nini kingetokea? Unafikiri Eliya alijionaje? Sielewi, alikuwa anajiona kama punje ya mchicha? Sielewi.
Kwa sababu moto alioachilia Mungu hauwezi kufanana na hata theluthi ya uweza wa Yezebeli. Tunaelewana? Lakini pia Mungu hakutaka kumwambia Elia, juta, kwa nini umeniacha mimi Mungu wako niliyekutunza siku zote. Lakini Mungu aliachilia uwezo wake ili Elia mwenyewe aone sababu, aone makosa, aone madhara ya maamuzi yake na jinsi alivyojishusha chini yeye mwenyewe. Haleluya. Alivyojishusha mwenyewe. Kwa sababu kila alichokiacha kilikuwa kinamtambulisha mbele za Mungu na mbele za watu. Kwa sababu ya maamuzi yake, ameamua maamuzi ambayo inasababisha aonekane duni mbele za Mungu na duni mbele za watu. Kumbuka nazungumzia maamuzi. Ngoja nijaribu namna hii. Hiki ni kisa kimoja wapo nimetaka ukione. Sawa? Maana kuna wakati mwingine hasa kwenye vipindi vya namna hii Mungu huwa anaweza kawaacha watu ili aweze kuachilia maamuzi ya mtu, ili atambulikane huyu mtu ni nani. Au kwa lugha nyingine, maamuzi ndiyo yanayomtambulisha mtu. Maamuzi ndiyo yanayomtambulisha mtu, yanayomtambulisha mtu na kumuelezea, yanayomtambulisha mtu na kumuelezea, yanamtambulisha na kumuelezea mtu, yanamtambulisha mtu na kumuelezea mtu. Maamuzi yanamtambulisha mtu na kumuelezea kiasi asichoweza kujielezea mwenyewe, kiasi asichoweza kujielezea mwenyewe. Yanamtambulisha na kumuelezea kiasi asichoweza kujielezea mwenyewe. Kwa sio tu yanamuelezea, yani kiasi ambacho maamuzi yake yatamuelezea yatasababisha aeleweke kuliko angejielezea mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna mahali unapoamua kuingia kwenye njia panda, ni lazima Mungu anaye akuache njia panda. Watu wengi hawajui. Ukiingia njia panda na Mungu anakuacha njia panda. Ukisema sielewi, yeye hawezi kukuelewesha, atakufanya usielewe. Mungu atasema na wewe mambo ya kufanya ujielezee mwenyewe. Anaweza kasema na wewe ili ujielezee mwenyewe kupitia maamuzi yako. Atasema na wewe ili ujielezee mwenyewe kupitia maamuzi. Ukisema niko njia panda, unajua Mungu nimechanganyikiwa, sielewi njia ya kwenda. Ni kweli uelewi. Haimaanishi yeye akija atakubeba na kupeleka kwenye njia. Sema Biblia inasema ingieni kwenye njia. Hajasema anatuingiza kwenye njia iliyo nyembamba. Anasemaje? Ingieni. Swala la kuchagua kuingia kwenye njia nyembamba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuangalie kwenye mtazamo huo, kwa mitazamo hii ya Mungu, twende taratibu. Na tuendelee taratibu, tunaangalia ule uwezo wa maamuzi. Tuko pamoja? Uwezo wa maamuzi. Uwezo wa maamuzi. Uwezo wa maamuzi. Uwezo wa maamuzi. Twende taratibu. Kile kitabu cha Malaki ile sura ya 2 mstari wa kwanza na wa 4. Nisomee hapo mtumishi. Malaki sura ya 2. Malaki, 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 Malaki. Kitabu cha Nabii Malaki sura ya 2 mstari wa kwanza na wa 4. Ndio. Ndio.
Ndio. Inatosha. Yaani anatoa maagizo hapo hapo, anasema hamtaki kutii, hapo hapo anasema nitawapelekea ni laana, hapo hapo anasema kwa sababu hamtaki kutii na mtajua kwamba na walaani na nitahakikisha laana mnaiona. Hivi umeelewa Kiswahili hicho? Jaribu namna hii. Nisikilize vizuri. Kusema sio sehemu ya maamuzi. Kuna utofauti mkubwa kati ya maneno ya mtu na maamuzi ya mtu. Na ndio maana maneno ya mtu hayawezi kumtambulisha mtu isipokuwa yawe ndani ya maamuzi ya mtu. Maneno sio maamuzi. Kuna utofauti wa maneno na maamuzi. Maneno hayawezi kumtambulisha mtu, ila maneno yakiwa yako ndani ya maamuzi yana uwezo wa kumtambulisha mtu. Na ndio maana ukiangalia kwenye kitabu hicho utaanza kushangaa kidogo. Wakati Mungu anazungumza nao watu wengi, Mungu anaposema nao huwa wanasema ndio Bwana nitafanya, ndio Bwana nitafanya, ndio Bwana nimeitika, nimeitika Bwana. Mungu anataka kuangalia maamuzi, sio maneno yako. Haleluya. Sio maneno bali maamuzi. Na ndio maana Wakristo wengi wanapogombana na Mungu ni hapa. Wao wanataka wakae kwa namna ya maneno. Mungu, nimesema nimekubali, inatosha. Nimesema nimekubali. Unaposema namna hii unazidi kumkasirisha, kwa sababu anachotafuta sio maneno yako. Na sisi tunafikiri kwamba tukisema nimekubali Mungu, nimekubali Mungu, basi Mungu okay, amesema amekubali, nitaondoka naye. Hapana. Angalia, haleluya. Mara nyingi tunasema tumekubali, alafu Mungu haendelezi mjadala wake. Umekiona hicho kitu? Anasema Mungu nimekubali, nimekubali kufanya hilo, wala hatoi maelekezo yake. Tunaelewana? Kama Mungu alikuja ili nifanye na mimi nimesema nimekubali na Mungu amenyamaza, kwa nini amenyamaza wakati alikuwa na shida na jambo fulani? Amesema ameniita, nimesema nimekubali. Kama nimekubali, kwa nini aendelezi process? Kwa nini aendelezi process? Wakristo wengi wanapata tabu. Wanasema nimesema Mungu nimekubali kila siku, mbona Mungu bado unaniadhibu, bado Mungu unanituma, bado Mungu unasema nenda, bado unasema nikutumikie, lakini nimesema nimekubali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wanapata shida. Inawezekana wewe ni miongoni mwao. Mengi Mungu amesema na wewe na umesema nimekubali, na Mungu aliishia kunyamaza uliposema nimekubali, lakini kale kanjia na kale kapasi ka moto bado kanapita pale pale. Kanapita, eh? Kanapita. Kale tuwe tumichongoma tule, tunachoma tena pale pale tuchoma. Unajua kuna wakati mwingine unapitia maisha fulani, alafu unamwambia Mungu nimekubali, alafu bado unapitia pale pale. Unamwambia Mungu nimesurrender, lakini bado unapita pale pale. Unapita. Kuna mtu mmoja alikuwa ananipa, mtumishi mmoja alikuwa ananipa kahadisi kake. Nimetamani kukasema haka. Mungu akamuita, alipomuita mwaka wa kwanza, akaendelea. Yeye alikuwa anamtumikia Mungu, eh? Lakini Mungu kumbe namna alivyokuwa anataka atumike, alivyokuwa amemuita tofauti naye anavyotumika. Haleluya. Kiwango alichomuita si ndicho hicho hicho. Akaja tena kumuita mara nyingine. Ghafla akawa anatafuta kazi ya kwenda kufanya. Mara anaenda kwenye biashara, mara anaenda kule. Na anamtumikia Mungu. Kwa namna ya kawaida watu wanasema kwetu tunamtumishi. Anahangaika kumtumishia Mungu, lakini anahangaika pia na maisha pia. Sasa akawa kila akienda sehemu zingine, mara Mungu anamsitisha, mara anapata ajali, mara anapata matatizo, mara mambo mabaya yanatokea, mara anataka kufa. Akirudi Mungu anamwambia, anamuita tena kwenye utumishi. Anamuita tena. Mwaka wa kwanza, mwaka wa 10, mwaka wa 15, mwaka wa 20. Anakuja kuitika si miaka 20 ya utumishi na kitu. Na sasa kwa kweli muda wa kustaafu umefika.
Nimemtumikia Mungu, hata watu wanajua. Ndipo wana Mungu anasema sasa njia yangu, rudi anza sasa kwenye njia yangu. Amepata matatizo mengi. Angalia swali langu liko hapa. Watu wengi Mungu anapokuja kwao wanakaa kwenye mitazamo yao. Haleluya. Mungu anapokuja kwenye utumishi wako anakutazama kwenye mtazamo wake na sio kwenye mtazamo wa watumishi wengine. Kwa hiyo Mungu anachogombana, anagombana na maamuzi yake ndani, na yeye hajui kama Mungu anatafuta maamuzi yake. Wewe nijaribu namna hii. Haleluya. Wangapi ambao wamewahi beba mimba? Nyosha mkono leo waibeba mimba. Vizuri. Aliyewahi pakata mtoto akakuza mpaka akamwachia kunyonya. Nyosha mkono. Vizuri. Mungu anapokupa kitu chake anakitazama kama mimba amempa mtu. Sio wajibu wa yeye aliyekupa mimba, ni wajibu wa kwako kuhakikisha unakuwa kwenye mazingira mazuri. Haleluya. Hata kama hakutunzi, haimaanishi hiyo mimba utaishi unavyotaka. Umeelewa najaribu kusema? Umeelewa? Utakaa, haijalishi hakujali kiasi gani, haimaanishi mimba yako usijali kwa kiwango zaidi unavyojijali. Swala la kujali mimba sio swala aliyekupa mimba. Swala la kujali mimba ni ya kwako uliyebeba mimba. Mna ugomvi hamna ugomvi, haihusiani. Hawezi kuchanganya. Haleluya. Haiwezekani. Na hata kama wewe, hebu nisikize vizuri, hata kama wewe una mimba, watu wakikuona unatembea kama mtu asiye na mimba, watainuka juu yako, hata kama mimba haiwahusu wala sio ndugu zako. Haleluya. Na ndio maana unapofika, Mungu anapotazama kwenye wito, kwenye wokovu, kwenye nafasi ya kutembea naye, watu wanatazama tofauti, wana mtazamo tofauti, lakini anapotazama yeye anatazama kama mtu aliyepewa mimba. Haleluya. Ni wajibu wake, ni wajibu kujali, kujitunza. Angalia, angalia. Haleluya. Ni wajibu wa mtu anayebeba mimba kutafuta vitu vinavyoweza kudhuru mimba, kutafuta na kujikinga maadui wa mimba. Niseme lugha hiyo nielewe eti. Haijalishi yasoma, haijalishi unajua hujui, haijalishi ulifundwa ukufundwa, haijalishi ulipita njia gani kupita hiyo njia, lakini kwa sababu umebeba mimba, iwe kwa bahati mbaya au nzuri, lakini nafasi yako inakutaka wewe. Ndio maana ukisema bahati mbaya watu wanakushangaa. Haleluya. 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 Watu wanakushangaa. Wanakushangaa. Na umeiangalia namna ambavyo vile vitu Mungu anavyoachilia ndani yako, au katika maisha ambayo ameachilia ndani yako, au huduma aliyoachia ndani yako, au wokovu ndani yako. Maana hivi ni vitu unapotembea na Mungu ni lazima uvibebe. Enda kaangalia ndani yako. Umeiangalia wewe mwenyewe unavyojishurutisha kutafuta vitu vinavyoweza kukutenga na kutafuta nguvu ya kusababisha uweze kulinda hiyo nafasi. Maana watu wengi wanaweza kusema, unajua Mungu linda, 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 linda. No. Sio kazi yake. Ukisoma kwenye Biblia baadhi ya vitabu utashangaa kidogo. Wakati akizungumzia kwenye taifa la Israeli, hasa ile kitabu cha Ezekieli sura ya 16. Nafikiri ni Ezekieli 16, eh? Ezekieli 16 kama sikosei. Ezekieli kama sikosei 16. 16, 16. Hii sitaisoma. Ngoja nataka nihakikishe alafu uiandike.
Utaisoma, ina mistari mingi sana, ina mistari karibu 60 na kitu. Ezekieli 16 utaisoma yote, utaisoma. Kuna mahali pale chini utakuta nasema, nilipokuwa nikipita nikakuona ukigaagaa katika damu yako, anaiambia Yerusalemu. Anasema asa, nilipopita nikasema, nikakwambia ujapokuwa katika damu yako usife. Usife. Walikuchukia. Mwamori alikuwa baba yako na Mhiti alikuwa ni mama yako. Amejaribu kueleza mataifa yaliyokuwa yamezingira Yerusalemu. Tunaelewa? Amesema akapita. Safari ya pili alipopita kakuta umbo lake limeanza. Amesema maziwa ameanza kama binti. Anasema nikatandika. Akaanza kuandaa wakati tayari ameshachipuka kama binti. Unaelewa? Utasoma mwenyewe huko ndani. Sasa ndipo utaweza kuanza kuelewa. Kuna kitu Mungu anaweza akaachilia kwa mtu na akaonekana kama amesahau, lakini bado anatafuta nafasi ya mtu, anatafuta ule msuli wa mtu ndani, anatafuta nafasi ya kusagwa kwa mtu, anatafuta maamuzi ya mtu ndani yake. Ataki au anataka. Utapitia vizuri kwenye kitabu hicho. Mstari wa 6 nisoma, anasema hivi: nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaa katika damu yako, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nakuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Anapita Mungu akusimama na Yerusalemu. Tunaelewana? Anapita, anamwacha Yerusalemu awe hai, aendelee kupambana. Mstari wa 8 anasema alipopita sasa akarudi tena safari ya pili anapita. Mstari wa 8, basi nilipopita karibu nawe nikatazama na tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo, nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako. Naam, nalikuapia nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, akawa wangu. Sasa wakati huyu mtu yuko kwenye mazingira fulani, Mungu alipita akamwambia hai, akwenda kujishughulisha na alimwambia nini? Akutane na changamoto zake zote, lakini awe nini? Safari ya pili anapita ni wakati wake wa upendo. Amestruggle, amepambana, amefika mahali anasema sasa nitasimama, haijalishi Mungu amenisaidia kuwa hai, wamejaribu kuniua wameshindwa. Anasema sasa, anapita akakuta ni wakati wa upendo. Unajua wakati wa upendo eh? Wakati wa kuvutia. Anasema kavua vazi lake Mungu akaweka chini, akatafuta vitu vizuri akamvisha. Ni wakati wa upendo mpendwa. Wewe Isaka, funua Yohana Mtakatifu ile sura ya 15 ule mstari wa 4 na wa 5. Akasema wewe wangu, wewe ni wangu, wewe ni wangu. Mwanzo anapopita, kuna wakati Mungu anaweza kumchagua mtu hata mtu hajui kama amechaguliwa na Mungu. Ndiyo, mstari wa 4 anasemaje? Yohana Mtakatifu. Hebu soma wa pili, soma wa pili, mstari wa pili. Okay, inatosha. Kila tawi ndani yake lisilozaa analikata. Hajasema linalostawi, linaweza likastawi na akaja kalikata. Kuna watu wameokoka na wamekataliwa na Mungu. Kuna watu wanataka kunenepa kama ng'ombe wa kuchinjwa, hawajui anachotafuta Mungu ni nini. Maamuzi yao ni kuwa Wakristo wazuri, lakini kuna kitu Mungu anatafuta ndani yako zaidi ya Ukristo uzuri. Kuna kitu anatafuta. Unaweza ukapewa nafasi.
Ya kukaa mbele. Oh, bahati mbaya kumbe sisi hatuna viti vya mbele. Unaweza ukapewa nafasi ya kukaa mbele, ukastruggle upate nafasi uwe kwenye nafasi fulani, lakini anachotafuta Mungu sio ndicho unachokitafuta wewe. Nasema nguvu, uweza wa maamuzi. Haleluya. Mungu anasema wakati anashuka kwa mtu, anaenda kutafuta mtu ambaye hakupewa, hakuambiwa azae, lakini alikuwa anatafuta kuzaa na sio kunenepa. Anasema mti uzaao anausafisha ili ufanye nini? Uzidi ufanye nini? Usiozaa anaukata. Najiuliza, kwa nini Mungu hauzalishi mti ili ausafishe? Mungu anataka uanze kuzaa kwanza ndiye aanze kutia mbolea na kuepulia. Umeelewa hicho Kiswahili? Nimesema Viswahili viwili, cha Ezekieli na hivi Viswahili. Alipopita mara ya kwanza alimkuta kigagaa kwenye damu yake. Haleluya. Alichukiwa. Anapopita mara ya pili anaona tunda. Hata kama akayaona matunda sio makubwa sana, ni matunda, imeamua kuzaa, anaanzia hapo. Sasa angalia watu wengi wanapotembea na Mungu, watu wangapi ambao wanapata maamuzi ndani yao ya kutafuta maamuzi ambayo yatawapa nafasi ndani ya Mungu. Yapo maamuzi yanaweza kukupa nafasi ndani ya Mungu. Anaweza Mungu akatamani kukukataa, lakini kama ataliona tunda ndani yako hataweza kukukataa. Unasikia nilichosema? Anaweza Mungu akatamani kukuacha kwa sababu ya kosa lako, lakini akiyaona matunda yanayotambulisha aina ya mti hawezi kukata. Ndio maana anasema nilipopita wakati wa upendo. Sasa uliza watu wangapi ambao wanapenda muda wanaokaa kwenye miti ni muda gani? Si muda wa matunda. Hakuna matunda. Ukiona anasema jamani, huu ni mti wangu, katika miti yangu ni huu hapa, ujue kuna tunda. Yakiisha sifa zote uzikuti. Hapo utasikia si niweke mbolea gani, si nifanye nini? Mti unatakiwa uzae. Hivi mti ili ukue unatakiwa ufanyeje? Uwe na matunda mazuri zae sana. Unaelewa anachosema na wewe? Unaelewa Mungu anachotaka kusema na wewe? Pitia kwenye maamuzi yako. Angalia maamuzi ya kwako. Kuna maamuzi yanatambulisha wito wa Mungu kwako kwenye maisha yako. Kuna maamuzi yanatambulisha wito wa Mungu kwako. Wito wa Mungu kwako. Wito wa Mungu kwako. Kuna maamuzi yanatambulisha wito wa Mungu kwako ambayo ni utukufu wa Mungu. Hayo maamuzi yanasababisha utukufu wa Mungu patikane. Kwa sababu maamuzi yanatambulisha, yametambulisha wito. Wito, wito, wito wa Mungu, wito wako ndani yako yametambulisha. Kwa jinsi gani? Jaribu namna. Unakumbuka mfano wa mtumishi niliyetamka? Unakumbuka? Utauliza ni watu wangapi ambao wanapotaka kufanya kazi anaanza kutazama kwanza yeye ni nani, Mungu amemhitaji, ndipo anaanza kuchagua kazi. Ni watu wangapi? Watu wangapi anapotafuta mpenzi, anapotafuta mtoto, anapotafuta chochote kile, anataka kwanza na Mungu kujua hicho ninachotafuta kitafanana na nilichobeba au itakuwa sumu ya nilichobeba? Kwa sababu sinataka nitembee na Mungu, nitachokipata nachokitafuta Mungu atakuwa Bennett na mimi. Haleluya. Sio swala la Mungu kwanza kukwambia hicho sitaki, hicho sitaki. No, ni swala la mtu. Haleluya. Ni swala la mtu. Biblia inasema mtoto asiye na akili, mpumbavu, ni wa nani? Ni wa yeye aliyemzaa. Mtoto mwenye akili ni wa baba na taifa, ni wa watu wengine, ni wa kijiji. Lakini mjinga mpendwa ni wa yeye aliyemzaa, ni mzigo wa yeye aliyemzaa. Kwa nini Mungu anamwadhibu? Kwa sababu yeye ndio tatizo. Kama kuna mahali chemka ni yeye.
Kati ya wadui na nyoka ni wadui na nyoka na mwanaume na nani? Sasa usiniulize kwa nini wanapata shida sana. Kesi yao wanaijua wenyewe. Walikorofisha, wanatakiwa kurekebisha. Kwani aliyemtafuta shetani nani? Si mwanamke? Si ni nyinyi mlienda kumtafuta kule bustanini kule? Haleluya. Haleluya. Mlitafuta wenyewe. Nyinyi ndio mliyependezwa kwanza na hayo matunda. Nyinyi mlipendezwa na shetani mwanzo. Kwa hiyo Mungu amwachie nani ashughulike, ni yeye mwenyewe. Na ndio maana hata kwenye adhabu ilianzia kwa shetani kafuata kwa mwanamke. Na mwanaume akapokea ya kwake. Mwanaume alipokea kwa sababu ya kosa la maamuzi yake. Unajua Mungu, huyo mke uliyenipa akafikia atakuwa salama kwa kujitetea. Kwani wewe ulikuwa huna akili? Acha nimalizie namna hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi yanaweza kutengeneza kibali. Maamuzi yanaweza kutengeneza kibali cha mtu na cha Mungu ndani ya mtu. Maamuzi yanaweza kutengeneza kibali cha Mungu na cha mtu pia. Vipo vibali vinatengenezwa kutokana na maamuzi ya mtu. Yanakutengenezea kibali. Yanakutengenezea kibali. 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 Kile kitabu cha Warumi, tuone hii. Warumi sura 14 mstari wa 17 na wa 20. Si mtu anaweza kanisomea haraka haraka hapo? Bado kuna jambo lingine lazima nilimalizie. Ngoja tuende nalo hili kwanza. 14 mstari wa 17 hadi wa 20. Hadi ule wa 20. Aha. Mhm. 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 Okay. Mm. Okay. Mhm. Amen. Maamuzi yanaweza kutengeneza kibali. Sasa huu ni ushauri wa kiroho ambao Paulo aliachilia kwa ajili ya kanisa la Warumi, ambao ningependa na wewe ubebe kwamba mfumo wa Mungu, watu wengi sana wametanguliza ubinafsi wanapotaka kumfuata Mungu. Maamuzi yao mengi yanatokana na ubinafsi, umimi. Wewe umenielewa eh? Nitapata nini katika hili? Itakuwaje katika hili? Havitachukuliwa vya kwangu katika hili. Tunapomfuata Mungu, maamuzi ya watu wengi sana wanahisi kuchukuliwa cha kwao. Watu wengi wanataka wafaidike wao wakati wanatafuta Mungu. Mungu anapotuita, anatuita kama huduma na sio biashara. Tunapomtafuta yeye ametuchagua ni kama huduma, sio biashara. Haleluya. Hahitaji uweke malipo kwanza. Anasema ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa. Manake watu wengi sana kwenye kula na kunywa na kuvaa ndiko watu wengi wanakojikwaa. Kwa nini wanajikwaa? Kwa sababu wanatafuta fahari yao pasipo kutafuta fahari kwanza ya watu wengine. Hauwezi kupata fahari yako mpaka utafute fahari ya mtu mwingine. Sielewi mtu mwenye akili anaweza akasikia tena. Hauwezi kufanikiwa mpaka mtu Umemfanikisha, sio kula wala kunywa. Na ndio maana unapowekeza kwenye mambo binafsi ya kwako binafsi, Mungu anashindwa kutatua mambo yako binafsi. Unapowekeza kwenye mambo binafsi ili kutatua kwenye mambo binafsi, Mungu anaacha kutatua masuala yako binafsi. Watu wengi wanafikiri nikiendelea kung'ang'ana kwa ajili yangu, kung'ang'ana kwa ajili yangu, kuamua ili nifaidike, kuamua ili ninufaike, kuamua ili mimi Mungu anifurahie kwa sababu nimenufaika, Mungu anaacha kujishughulisha na wewe, anakuacha wewe binafsi uweze kukaa kwenye matatizo yako. Kwa sababu Mungu anatatua matatizo ya watu kwa sababu ya manufaa ya watu wengine. Mungu anatatua matatizo ya watu kwa manufaa ya watu wengine. Hatatui tatizo la mtu kwa sababu ya mtu. Anatatua tatizo la mtu kwa ajili ya manufaa ya watu wengine. Na ndio maana watu wengi wanapoteza kibali kwa watu, wanapoteza kibali kwa Mungu na hawakubaliki kote. Kwa nini? Hapo imeeleza vizuri kabisa. Anasema tuangalie tunavyojishughulisha, maamuzi yetu yanatushughulisha wapi? Kama huwezi kujitoa, huwezi kupokea, huwezi kupewa. Sasa angalia wapendwa wangu, hapa ni pazuri sana kujitazama vizuri. Ni pazuri. Ni pazuri sana. Kwa sababu watu wengi wanasema, Mungu mbona nakutafuta lakini sioni? Mungu anaye anasema, mbona nakutafuta sikuoni? Kwa nini? Kwa sababu mtazamo wako sio mtazamo wa Mungu. Tunaelewa? Mtazamo wako umetengeneza maamuzi yanayokinzana na kusudi la Mungu. Mtazamo wako umetengeneza maamuzi yanayokinzana, yanayopingana na kusudi la Mungu. Sio mabaya, ni kweli ni maamuzi mazuri, lakini ndani yake yanapingana na kusudi la Mungu. Yanapingana. Na hapa ndio pa kukorofishanaga na wanadamu. Hapa. Ulale na njaa mwingine ashibe, haiwezekani. Nikeshe nikilia ili mwingine alale kwa amani, haiwezekani. Eti wapendwa wangu, inawezekana kweli? Nifunge nisile alafu mwingine aendelee kula ili ale kwa amani aweze kufurahia maisha. Pagumu eti? Mpaka siku hizo watumishi tunaanza kutengeneza na tumaneno twa kuwavutia. Unajua ukiomba kwa ajili ya mtu mwingine Mungu atakukumbuka. Yaani huu nao ni utapeli na wenyewe. Haleluya. Ni kama tunakushawishi Mungu anapotazama anakutafuta wewe, hataki ushawishi. Kuna watu wanasema, unajua Mungu, mimi niko kwenye kanisa zuri, kwenye mahali petu ni pazuri sana, lakini kuna kitu Mungu anatafuta unique cha kwako. Unique. Kitu cha asili. Cha asili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unawezekana umepoteza kibali kwa Mungu, hujajua ni wapi. Anza kuangalia namna maamuzi yako ulionao. Sasa, Mungu sikuoni kwenye biashara, sikuoni kwenye familia. Wewe una nguvu sana, mbona hapa sikuoni? Nenda kaangalie vizuri kwenye maamuzi yako ya kila siku. Usiseme Mungu asubiri maneno, ameshasikia mengi sana. Ameshasikia na wengine anaenda kuroga anasema Mungu nisaidie mlokole, usimwamshe, akiamka atanipiga. Amekutana na maneno mengine kwamba nikienda kupana ulinzi mkali nitapoiba wataniua. Kwa hiyo Mungu naomba nisaidie nikaibe nirudi salama. Kuna familia inanitegemea. Usifikiri wewe peke yako unaomba. Unakutana na mtu anamwomba Mungu ili amwibie mke mwingine wa mwenzake.
Hujaona mtu anatunza siri yake ya uzinzi wake na anamwomba Mungu amsaidie isifichuke kwa sababu atakuwa hatarini? Amesikia mengi, Mungu kimuuliza anayo mengi ya kusema. Haleluya. Haleluya. Ndio maana unapoenda namna, nenda kaangalia mfumo wa maisha na mtazamo wetu. Hatupo kwa ajili ya faida ya wengine. Ni kweli tunajijenga. Kwa nini Mungu haonekani kwa kiwango kikubwa kwa watu wanaojitoa sana? Kajiulize, wanajitoa kwa ajili ya nini? Kama unajitoa kwa ajili yako, sasa kwa nini Mungu ajitoe kwa ajili yako? Umeshajitoa kwa ajili yako, inatosha. Haleluya. Mwingine hajanielewa, fikiria. Niko na Lozi hapa. Afa anasema, Mungu nataka unipe mamilioni ya pesa ili niwe tajiri, onekane Mungu amenibariki. Sawa? Mungu hatasikiliza hicho, atarudi kwenye utoaji wake, angalie ni mara ngapi akiwa hana alitafuta asicho nacho akampa mwenzake. Hata kama ni sehemu ya umaskini, alimgawia mwenzake umaskini wake. Kama hakuweza kutoa hata kile cha umaskini wake. Unajua kuna wakati mwingine kale kandonya kamoja afu familia mna watu watatu, alafu nakata nusu natakiwa umpe mwingine mhitaji. Hivyo naelewa? Inabaki nusu ndonya eti. Inatosha kwenye familia ya watu watatu. Kama wewe huwezi kutoa kile ulichonacho ambacho ni cha mwisho, Mungu anawezaje kukubariki kingi wakati hicho ulichonacho cha ubinafsi yako kinakutosha? Kwa anakuachia hicho hicho. Hapo lazima mboga za majani zinyuke na wewe. Mpaka sufuria inakuwa ya kijani. Watu wakiuliza, unakutana na mwenye anasema, "Hey, siku hizi kuna sufuria za kijani dukani." Kumbe ni mboga za majani. Si hazisughulikagi baadaye eti. Labda utumie suruali na mawe. Siku hizi kuna sufuria za rangi ya maharage yaliyoiva. Sio rangi, haziko dukani. Ila ni kwa sababu ni bandika bandua. Hivi mimi anajaribu kusema na mtu hapa? Huwezi kupata kibali kama hujamtengenezea mwingine kibali. Huwezi Mungu kukuinua kama hujajitoa mpaka mtu anainuka. Sio mtu umejitoa mtu hajainuka, hapana, mpaka uhakikishe anafanya nini? Anainuka. Hajainuka mpendwa, utakalia mawe bado. Mwenye nacho anapewa na kuongezewa tena. Wewe hauna, tafuta uwe nacho. Mungu, naomba kibali. Wewe, kibali sio mafuta ya kupaka. Sio kibali ni sifa. Nataka watu wapige sauti kwako. Wewe umewapigia wangapi? Unajua Mungu, oh, nisaidie hapa. Mungu anakuuliza, hivi wewe umeombea wangapi mpaka ukatatuliwa matatizo yao? Ukiangalia, yaani ukiangalia watu wengi ni nusu nusu, anaombea watu kidogo kidogo, mara amekata. Akiona kikwazo. Na wakati mwingine, na bahati nzuri sana Mungu nampenda, anapokupa watu wa kuwaombea ni lazima na kwako yainuke mengine. Hata kama ni muombaji mzuri, unapokazana kuombea wengine ni lazima liinuke moja kwako zito. Alafu Mungu anakuangalia, utaendelea kumwombea, utageukia kwako. Sasa kama umeacha kuombea uliokuwa unaombea, umerudi kwako umeanza kuombea, maana yake unajiona wewe ni bora kuliko wengine. Halitoki mpendwa, halitokaki. Utakungutika vizuri, ubaki njia pana maombi yako. Atanitazama vizuri. Iko hivyo. Kama hauwezi kuinuka, kuendelea kusonga mbele, kumaliza ulichokianza, Mungu hawezi kurudi kushughulika na kilichoanza kwako. Wewe angalia, ukiwa unaombea ndoa za watu na utapata matatizo kwenye ndoa. Ukitaka kuangalia. Ukiombea magonjwa, kuna kagonjwa kanapiga penyewe. Ukiwa unaombea hudumu, unashangaa kahuduma kako nako kamepigwa pande upande. Afu unajiuliza shetani aliyepiga na kulina niombea ni mbili tofauti. Haleluya.
Lakini kuna kitu Mungu anatafuta. Haleluya. Kuna kitu anatafuta kwa mtu. Kuna kitu Mungu anatafuta kwa mtu. Ngoja nimalizie hili. Nimalizie hili. Nimalizie hili. Sikiliza. Kuna matatizo Mungu analeta kwa watu ili watu wajitambulishe mbele za Mungu. Kuna matatizo Mungu anawaleta kwa watu ili watu wajitambulishe kwa Mungu. Anawaletea watu matatizo, anayaruhusu ili hawa watu wajitambulishe kwa Mungu. Kile kitabu cha Waamuzi, ile sura ya 3, Waamuzi sura ya 3, ule mstari wa kwanza na wa 6. Yes. Tena hapo sikiliza vizuri, hii ni naenda kufungia namna hii. Hiki kipengele naenda kufungia. Sura ya 3, Waamuzi sura ya 3 mstari wa kwanza na wa 6. Soma yote kwa mfululizo. Ndio. Okay. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Inatosha. Bwana asifiwe. Inua kichwa chako nitazame vizuri. Watu wengi anapoomba Mungu nisaidie upako wa kusonga mbele na nguvu za kusonga mbele, wanafikiri Mungu amejibu kwa sababu wamesema wanataka wasonge mbele. Angalia kwenye kitabu hicho. Baada ya kuona mfumo wa mtazamo wa kabila wanaotazama maisha yao, ningesema leo ya kiroho, sawa? Wanavyomtazama adui na hawataki kujishughulisha na vita. Wako walokole ambao hawataki kuchokoza mapepo. Kwa nini hawataki kupigana? Umesikia jama? Hawataki kuombea watu, hawataki kwenda kwenye vyumba vya maombi, hawataki kuwa uzuriaji sana kwenye vyumba vya maombi kwa sababu wanaogopa nini? Vita. Ngoja niseme na wewe vizuri. Na kuna wengine zinapoinuka vita za kiduma au za kimahali, wanaamua kurudi nyuma. Nitaweza kuomba mimi, nitaweza kuomba mimi. Hapana, hapana, wataomba wengine. Wakina fulani ndio wanatakiwa kuomba. Ngoja niseme na utaratibu. Biblia inasema kumbe Mungu anaweza akiangalia utulivu ulio nao, raha ulio nayo, namna usivyotaka kujifunza vita, Mungu anaruhusu maadui waingie kwenye wokovu wako hata kama ni mtakatifu kiasi gani. Haleluya. Kwa hiyo kuna maadui wanakuja, lengo lake anataka kujaribu kama utatii sheria. Anasemaje? Anataka kukufundisha vita. Ngoja nijaribu namna hii. Mungu anapotaka kukufundisha vita, hawezi kukaa kwanza kwambia unapigana namna hii, unapigana namna hii. Anakuletea adui, atapokupiga panauma utajua namna ya kupiga na wewe. Umesikia jaribu kusema na wewe? Kuna wakati Mungu anaweza kaachilia matatizo kwenye maisha yako. Lengo anahitaji kukuimarisha, anahitaji ndani yako, ndani ya maumivu yazaliwe maamuzi ya Kujisimamia. Yazaliwa maamuzi ya kujitambua kwamba sitakufa. Usiseme imeandikwa sitakufa. Kuna mahali utapita, nataka useme sitakufa, nitaishi na waone matendo ya Mungu wangu. Sio swala imeandikwa, ni swala la maamuzi. Sio swala imeandikwa. Usifikiri kila tatizo Mungu analeta hali kuzamia. Na ndio maana kadiri ya kiwango chako cha kiroho ndio kadiri matatizo anaachia. Anaachilia upande wa kushoto, anaachilia maadui upande wa kulia, analeta na wengine, wengine analeta hadi ndani. Hata wale waliokuwa wazuri wanageuka kuwa maadui. Lengo, kuna kitu anatafuta. Kadiri unavyokimbia maadui, wewe anakuambia ndio kadiri utawapata maadui wengi. Kadiri utavyokimbia maadui ndio kadiri utawapata maadui. Kadiri unavyokimbia wachawi ndio kadiri utaweza kupata wachawi wengi wenye nguvu kuliko wa kwanza. Kwa sababu Mungu anachotaka kwako, anataka upate maamuzi ya kupigana, anataka usimame kwa mkono wake, usimame kwa nguvu zake, kwa sababu anataka uanze kupigana, aone maamuzi. Anachotaka ni kuona tunda kule ndani. Haleluya! Sio porojo. Akawaachilia. Kadiri wanavyovunja sheria, kuna watu hawajui. Unaweza ukakosea kwa Mungu, alafu Mungu akainua maadui, alafu wewe ukasahau kosa lako ukafikiri na kawaida. Unaona anachokuwa anafanya? Wana sheria ilisema wasiwaozeshe kule nje, wao wakaanza kuwaozesha, Mungu akaongeza maadui. Unaelewa? Kuna sheria ndogo ndogo za Mungu ametuachilia. Sawa? Kuna wakati mwingine kuna sheria zingine wengine hawajui, ila wewe amekupa Mungu peke yako sheria. Amesema na usifanye hiki, usifanye kile, usifanye hiki, usifanye kile. Na baada ya kufanya anainuka pigo sehemu nyingine tofauti na kile ulichofanya. Alafu baada ya kuna lilo pigo linakupiga kweli. Alafu narudi kwa Mungu, Mungu nikumbuke, ananyamaza kimya. Akiona kichwa kingumu anapiga tena, anaongeza tena. Sikiliza, hawezi kutofautisha kati ya matendo na maamuzi. Hawezi kutofautisha kati ya matendo na maamuzi. Kuna watu ambao wanapita njia ngumu, sio kwa sababu Mungu hawapendi, ila ni kwa sababu anawapenda sana. Nakwambia, niliona mtu mmoja wakati naenda kuomba kwake, na kipindi hicho alikuwa anaweza kunialika kwenye nyumba, nyumba kwa nyumba, nafanya ibada nyumba kwa nyumba kwenye nyumba lao. Nini kilichotokea? Akaniambia, mtumishi, nisaidie, mahali hapa pana shida. Kila ninayeleta mfanyakazi wa ndani, aidha ni mchawi au ni malikia mwingine kama mganga wa kienyeji tu. Yaani nimekuwa na wafanyakazi washirikina wa ajabu ndani yangu. Nini mtumishi? Kanisani anaheshimika. Ninapoenda kwa Mungu, Mungu ananiambia anahitaji ainuke kiroho. Mwanzo nilipigana ili kusambaratisha, lakini baadaye nikakuta Mungu anachozungumza ni tofauti na maelezo ya mtumishi. Hivyo ninajaribu kusema. Kwa anafukuza mfanyakazi, Mungu anamleta mbabe zaidi mfanyakazi kuliko wa kwanza. Kuna watu wamepoteza wokovu lakini wanatembea na wanasema wana wokovu. Mungu aliinua pia tafuta wokovu. Kipindi hiki ni kipindi cha fulani kuokoka. Mwambie huyo mtu. Akaanza kuniambia habari za utumishi kwake. Yeye angesema amemaliza, amefikia wakati fulani. Lakini kuna kitu Mungu anatafuta. Nataka kusema na wewe. Kuna mahali angalia vizuri. Usiwe mwepesi kulalamika. Usiwe mwepesi kushtaki watu. Usiwe mwepesi kukosoa watu. Usiwe kusema fulani ananitesa. Usiwe mwepesi. Inawezekana amekuja kukusaidia, sio kukutesa. Na hajaja yeye, amemleta Mungu. Sio kila unayemuona ni adui amejileta wala shetani amemleta. Kuna mwingine ni Bwana ameleta. Ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana ameleta. Ameleta. Kuna watu wana mioyo migumu. Hata kwa sikia sana ndio nimesikia. Lakini baadaye hafanyi. Lazima Mungu ampe mtu ambaye mpaka kamoyo kale kale kajiwe kanapondeka kanakuwa kanyama kalaini. Kuna watu wana viburi vimepita hata nywele zao. Umejiuliza Mungu amekuokoa na amekuta Fulani amekuwa mnyenyekevu siku hizi. Sasa utafikiri sio yeye. Kama ni wokovu wa kweli tuanza kukimbilia. Kama fulani mfika namna hii. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yatazame namna hiyo, usilalamike. Naambiwa muda umeisha, simama. Usianze kulalamika. Hiyo ni saizi yako. Kuna vitu mnavitunza wenyewe, hamtaki kuviondoa. Afu nafikiri kwamba unapovitunza namna hiyo Mungu atakusaidia kwa sababu haoni. Wale wapendao wanasema Mungu imetosha sasa. Imetosha. Naye anasema bado, mbona bado? Kuna watu hapo ukiangalia kila siku wana mipango ya kupunguza maombi yao. Sio kuongeza. Mipango yao ni kupunguza. Jana aliomba masaa 5, siku ya pili 4, siku ya tatu 3, siku ya nne 2, anapungua, anapungua. Inafika wiki ana moja, imeisha, ana nusu saa, imetosha. Maombi ya kujitesa hapana. Kuna watu wanapiga hesabu za kupunguza muda wa ibada zao. Na Mungu, lazima Mungu atafute kitu kizuri kwa ajili yako kama anakupenda. Kwa wakati mwingine leo umejifunza, ukija kwangu nitakwambia wazi wazi kwamba hiyo ni sehemu ya kwako mwanangu. Hiyo ni step, lazima ucheze muziki huo vizuri. Si umesikia nilichosema? Useme baba hatupendi, anatukoroga. Hapana, kuchanganua vizuri mwanangu. Sikuchanganya. Twende tukaombe moja kwa moja. Kama ambie Mungu kwa ajili yako. Kama ambie ndani yako akusaidie maamuzi ulio nayo. Akusaidie kuona kusudi lake. Akusaidie. Hii ni swala la Mungu. Ni swala la Mungu. Ni swala la Mungu. Ni swala la Mungu. Kukusaidia ulipokwama. Lakini kama kuna mahali ulipoteza maarifa, Mungu akusaidie kupa ufahamu ili uanze kutoa maamuzi yaliyo mema. Usianze kulia, uanze kupambana. Oh, umelalamika vya kutosha, umerudi nyuma ya kutosha, umekaa njia panda ya kutosha. Kama Mungu amesema songa mbele, oh, uhitaji kuchepuka njia zingine. Songa kuelekea Kanaani. Hata kama kuna jangwa songa, hata kama kuna bahari ya Shamu songa, hata kama kuna Yordani, hata kama ina mamba, wewe songa. Kantareus. Yes. Roho mali wakusaidie. Mungu akusaidie. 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 Kantareus. Neema ya Bwana juu yako. Neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana ijifunuao, neema ya Bwana ifunuao, ikufunue ndani. Ndani yako uweze kuona, ndani yako uweze kubadilisha, ndani yako uweze kubadilika, ndani yako, ndani yako, ndani yako useme mimi ni mshindi, nitapigana, nitapigana, sitasema mimi ni mshindi peke yake, nitapigana nifikie ushindi, nitasonga mbele, nitasonga mbele, sitaitika tu kwa Bwana, bali nitasimama, bali nitasonga mbele, bali nitapigana kwa ajili ya wokovu wangu, kwa ajili ya huduma yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya biashara yangu. Sitachoka hata kama mali wameinuka, lakini Bwana niliye naye ni mkuu kuliko hao. Nitaingia kupigana na Bwana atapigana pamoja nami. Rebe Sakaria Manderebush. Yes. Kantarabush. Ndio, ndio. Yes. Kantarabush. Ndio. Neema ya Bwana ndani yako. Neema ya Bwana ndani yako ikusaidie, na nguvu ya Mungu ikuvushe hapo. Ufahamu wa Mungu ujifunue ndani yako, kufanya ujue njia iliyo sahihi. Maana ulipofika, ulipolala sio pa kulala, bado safari na kuhitaji.
Ulipokatia tamaa ni bado, bado kabisa. Bado, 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 bado una safari. Bado kuna mahali unatakiwa kwenda. Bado, bado. Ni kweli umevuka bahari ya Shamu, lakini bado una jangwa mbele yako. Ndio. Ni kweli umevuka Yordani, lakini kuna ukuta wa Yeriko, kuna majeshi unahitaji upigane ili utawale. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, neema ikusaidie na kukuvusha, neema ikubebe, neema ikusaidie kwa damu ya Yesu. Kila kifungo ndani yako kifunguke, kila tabia ndani yako ambayo ni kizuizi iharibike, ikatike, iondoke, ivunjike, iharibike kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza uhuru wako kwa jina la Yesu. Karibu shindiribusi amani. Mwambie Yesu asante. Unaenda kutoa sadaka, mwambie asante. Kantaribushi riko kuria mandiribushi kanta riki kiria man. Mwambie Yesu asante. Karia man rimandiribushi. Baba yangu asante na kuhimidi na kutukuza katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu aliye hai. Uishie milele. Ukaitamalaki sadaka ya leo. Ukitakabari. Usipungue kwa ajili yao. Kwa damu ya Yesu. Neema itokayo kwako itande juu yako kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu hai. Amen. Kama ulipo. Si ndio hivyo katibu, hii kwa ajili ya sadaka. Karibu.